عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. متفق عليه. Kutoka kwa Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Allah muridhia, amesema: sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimusikia Nabii sallallahu alayhi wasallam akisema, hakika matendo huwa yanazingatiwa kutokamana na nia, na pia kila mtu atalipwa kutokamana na kila ambacho alikinuia. Yule ambaye kuhama kwake itakuwa kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi kuhama kwake itakuwa kwa ajili ama kwa sababu ya Allah na mtume wake. Na yule ambaye basi kuhama kwake itakuwa kwa sababu ya dunia ili aipate, au mwanamke ili amuoe, basi kuhama kwake itakuwa kwa kile ambacho amehama kwa ajili yacho. Hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari wa Muslim.
Unafuatilia chaneli ya Kathir TV. Usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kathir TV, elimu ni nuru na ujinga ni giza.